Wapendwa, hichi ni kigauni chetu, bado hakijakamilika. Kwa hiyo hii ni first fitting, bado kuna kuweka lesi, lakini pia bado kuna kuweka kipande cha chini. Kwa hiyo lengo la video hii ni kuangalia bust yetu inavyoonekana hapa. Inaonekana vizuri kabisa na hatujaweka cups, na ndio lengo la somo letu. Somo letu leo linahusu namna ya kutengeneza bust ambayo inakuwa haina cups, lakini inaonekana vizuri kabisa kama mnavyoiona hii hapa.
Okay, wapendwa, nitakwenda kuelekeza jinsi ya kukata gauni ya kubusti na jinsi ya kuishona. Lakini hapa ikumbukwe nimechora peni na kuna mistari mingine nilikosea, kwa hiyo inaweza ikawachanganya. Nitakwenda kutumia marker pen kwenye hiyo mistari mpate kuelewa. Kwanza kabisa
Hapa nilipima shingo yenye upana wa inchi 3, nikashuka inchi 4. Kwa hiyo hii ni shingo ya duara. Pia nikapima bega ambayo ilikuwa ni 7.5, 7.5, na hapa nikashuka nusu inchi namna hiyo. Nikapima kwapa ambayo ni 7.5 pia mpaka hapa, na huu mstari urefu wake ni 8 kama huku juu sorry ni 8. Baada hapo nikapima kutoka begani mpaka sehemu ya ziwa ambapo kwa sehemu ya ziwa ni kwenye 9.5. Nikapima tena mpaka chini ya ziwa ambapo ni kwenye 12.5. Nikapima tena mpaka urefu mzima ambao ni 16. Sawa. Baada ya hapo nikapima 4.5 iko hapa. 4.5 ndo mstari wa dati. Mstari wa dati huu, mstari wa dati. Baada ya hapo nikapima umbali kutoka hapa katikati ya ziwa mpaka chini ya ziwa ambao ulikuwa ni inchi 3. Kwa hiyo nikapunguza huku kutoka hapa hadi hapa inchi 1.5, kutoka hapa inchi 1.5 hapa hadi hapa inchi 1.5 na hapa inchi 1.5. Kwa hiyo nikanyoka hivi. Baada ya hapo nikarudi huku begani, hapa ni 5. Kama ni 5, katikati yake ni 2.5. Kwa kutoka hiyo 2.5 nikaunganisha mpaka hapa. Nikapima kutoka hapa hadi hapa 3.5. Alafu nikapunguza robo tatu robo tatu, nikaunganisha kuja katikati ya ziwa namna hii. Sawa. Kwa kitakachofuata hapa sasa hivi nitakwenda kuunga kutoka hapa mpaka hapa katikati ya ziwa mpaka hapa katikati ya ziwa. Sawa. Halafu huku pia nitakwenda kupatengeneza, nitashuka hapa kama nusu inchi, halafu nitatengeneza ziwa langu na huku nitashuka nalo, na hapa ni bega, katikati ya bega ya kwapa nitapunguza nusu inchi, nitatengeneza kwapa. Halafu baada hapo tunaendelea na hatua inayofuata.
Na napendwa, kwa hiyo hapa kilichofanyika ni kwamba nimeunganisha hapa, lakini pia hapa nimeshuka kama nusu inchi, nimeunganisha na nimetengeneza tu hapa duara kuja hii sehemu. Tengeneza na kwapa yangu. Nimepima kifua ambacho ni 9, 9 imeishia hapa. Hapa hivi ni robo tatu, nikaiongeza na inchi 1 ya kushonia. Chini ya ziwa na sehemu ya tumbo vinalingana, tumbo na 29, kwa ni 7.25 iko hapa, nikaongeza 3 za dati hapa, nikaongeza na inchi 1 ya kushonia, nikaunganisha. Kwa hiyo iko hivi. Kwa hiyo hata hapa pia nitakwenda kupapunguza kidogo, kwa sababu mwisho wa siku hii sehemu tutakwenda kuiunga. Kwa kama hivyo huku tumeunganisha juu, na hapa kwa hapa limesogea kwa sababu utashona na huku patasogea. Kwa hiyo iko namna hii, nitakwenda kukata. Kwa unaweza kuona hiki kilikuwa hapa kati, nimekikata nimekitoa, alafu nimeunga na pini, na vipande vyangu viko hivi. Kwa hiyo hiki cha katikati nitakwenda kukikata kikiwa kiko double, yani huku kikiwa kimekunjwa kitakuwa kimoja, hivi nitakata viwili na hii nitakata ngozi moja. Baada ya hapo nitakatia laini, nitakatia canvas kasoro hiki. Hichi ni kipande cha nyuma, nimepima 3 kwa 3, kapima bega 8, nikashusha 7.5, kapima kifua kutoka hapa hadi hapa ni 9, moja ya kushonia, kutoka hadi hapa ni 7.5, moja ya kushonia, nikaunganisha, nikapunguza inchi 3, nikashuka nao mpaka chini. Lakini pia hapa nikapunguza, hapa nilishuka kama inchi 2, halafu nikatengeneza kiduara kikaishia hapa, nikaingia kama nusu inchi hivi, kwa sababu huku ni wavu wa ngozi, hawezi ukavutwa na mikanda, na hii nitaitoa kwa sababu hii ni sehemu ya mikanda. Nitakwenda kukata kipande changu kitakuwa ni hiki, hiki hapa na hiki juu. Kwa hiyo hivi ndio vipande vyetu vya nyuma. Hiki nitakwenda kukata kitambaa canvas na lesi, lakini hiki pia nitakwenda kukata wavu wa ngozi.
Wapendwa, mnaweza kukumbuka pateni zetu tulikata mwanzo kabisa. Kuna kitu ambacho tulisahau. Ikumbukwe hii hapa ina V katikati. Kwa hiyo hapa nimezidisha inchi 5 kwa sababu tulisahau kukata. Nimeweka 5.5, nusu ya kushonea. Kwa hiyo nimekata hivyo, nimezidisha, alafu nitakuja nichonge hiyo V baadaye. Nimekata kipande kimoja hiki cha kitambaa, nimekata kipande cha line hiki hapa, lakini pia nimekata vipande viwili vya canvas kwa sababu nakwenda kugundisha line na kitambaa. Kwa hiyo iko hivi, lakini huko pia nimeachia nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Hiki ni cha katikati, nimekata double namna hii. Hiki ni cha pembeni ambacho nimekata kimoja kimoja. Kwa hiyo nimekata viwili kitambaa, nimekata viwili lining, sijui nimeiweka wapi lakini ipo hii hapa kwa chini. Lakini nimepata pia canvas, viko vipande vinne, viwili vya kitambaa na viwili vya lining. Pia huku nimeachia nusu inchi, lakini pia hapa hivi hii sehemu kwa sababu nimesema nitakuja nichonge, kwa hiyo hata hapa pia nimezidisha kidogo mkia, lakini huku nimeachia tu nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo nikija kuunga huku nitakuja nitengeneze viyangu vizuri namna hii. Lakini pia tukirudi vipande vya nyuma hivi hapa, nimetoa vipande viwili viwili vya kitambaa, laini na canvas namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kugundisha kama kawaida, na baada ya hapo tutaendelea na hatua inayofuata.
Okay, wapendwa, kwa hiyo nimekatia wavu wa ngozi namna hii, sawa? Iko double. Kwa hiyo ngoja tutoe tupate kuona. Iko hivi mara mbili. Kwa nitakachokwenda kukifanya, nitakwenda kushona, nitashona huku mpaka mwisho, nitavigeuzia. Pia vya nyuma viko viwili, huku ni kwapa, huku ni shingo. Kwa nitageuzia sehemu ya shingo na huku na huku pia.